Kwa sababu unajua mwaka 80 mwishoni timu ya taifa vijana ilienda Norway.
Ndio.
Huwa nyakati zile kulikuwa na mashindano kila mwaka, timu zetu za vijana zinakwenda kule. Kwa hiyo baada ya kutoka Norway sisi tulikuwa naandaa challenge hapa 81. Kwa hiyo kwenye ile timu ya taifa vijana tulokwenda, mimi nikapata bahati sasa kuja kwenye timu kubwa hii kwa ajili ya challenge.
Okay.
Na ndio sababu tena ya kuto kurudi Morogoro. Kwa hiyo nikaishia
Na ni challenge yako, hii challenge uling'ara sana. Ulikuwa mfungaji bora wa haya mashindano ya mwaka 81.
yeah.
Nakumbuka. Na jina Golden Boy mimi nimelikuta hili nikiwa na ufahamu, nasikia Zamoyoni Mogella pamoja na Golden Boy. Lakini kabla ya hapo passport yako imeandikwaje? Zamoyoni nani Mogella? Huwa ni majina Zamoyoni Kondo Mogella.
Mimi naitwa Zamoyoni Kondo Mogella. Yeah.
Aha. Okay. Jina hili la Golden Boy limetoka wapi?
Ili jina lilitoka wakati wa hiyo challenge hiyo 81. Kwa sababu kulikuwa na magoli muhimu sana nilikuwa nayafunga. Alafu wakati watu
Kidogo kuna clip moja tuisikie ya mtu mmoja aitwa Hamza Mwamoyo. Unamfahamu huyu mwandishi wa zamani wa habari?
sana.
Tusikie kidogo hii clip ya Hamza Mwamoyo anamzungumzia Mogella. Hamza alikuwa anakuzungumzia, anasema yeye ndiye ambaye alikupa hili jina la Golden Boy baada ya kufanya vizuri sana kwenye mechi dhidi ya Pan Africa ilifanyika Arusha.
Ilikuwa
Anasema wakati huo Pan Africa ina mtu anaitwa Jela Mtagwa, beki mahiri katika ubora wake na ametoka kwenye AFCON, alikuwa vigumu kumpita, lakini wewe ulimpita na ukafunga goli pekee, goli zuri. Yeye akasema hili goli la dhahabu. Wakiwa tayari wenzetu huko tutamsikia Mwamoyo Hamza na kuzungumzia. Nilikutana naye Marekani tukazungumza, ndio iko VOA kule, akasema Mogella yupo, yupo bwana, mimi yule bwana ndo nilimpa jina la Golden Boy.
najua.
Wenzetu wakiwa tayari watatuchezea hiyo clip, lakini tuendelee na mazungumzo yetu. Golden Boy, wewe unasema ulisikia wakati wa challenge.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tunacheza na Malawi ambayo mpaka half time wakawa wametupiga mbili sisi. Yaani tunakwenda mapumzika tuna goli mbili tumepigwa. Tuliporudi tukarudisha moja. Kwa hiyo bado Watanzania walishakata tamaa yani. Bado dakika mbili mpira kwisha, mimi nikarudisha lile goli.
Ndio.
Ndio nafikiri jina lilitokea hapo.
Na mlifika paka hatua gani katika mashindano finali?
Tulikwenda finali kwa sababu kulikuwa na grupu mbili, kulikuwa na grupu Arusha na Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukatoka hapa tukawafuata Zambia Arusha kwenye nusu finali. Kule tukawapiga nani hao Zambia.
Zambia. Si mchezo, KK11 wakati huo.
Goli mbili. Na bahati nzuri hilo goli la ushindi nilifunga mimi tena.
Golden Boy.
Kwa hiyo tukarudi Dar es Salaam kucheza finali na Kenya.
Sawa sawa.
Tukapoteza kwenye hiyo mechi ya finali kwa goli moja.
Ni katika miaka hii ya 80 katikati ziliibuka tukio la wewe kumpiga mwandishi wa habari, nadhani ni marehemu huyo sasa, Joseph Senga bila shaka.
Hapana.
Ilikuwaje?
Yule hajafa, James Nende.
Yaani James Nende. Okay, sawa sawa.
Alikuwa na gazeti la mfanyakazi.
James Nende. Ilikuwaje wewe na James Nende?
Kwa kweli sikumgusa.
Ndio.
Labda kilicho nigharimu mimi ni ile kumshtua kwamba anaitwa na wachezaji.
Ndio.
Ngoja nikufahamishe, tulikuwa tunacheza hizi qualifying za Cup of Nation.
Ndio. Kama mataifa ya Afrika.
Tulicheza na Uganda hapa wakatupiga goli moja.
Ndio.
Sasa yeye alikuwa anaandika ushabiki, unajua alikuwa na mshabiki wa Yanga.
Alikuwa Yanga Yanga.
Kwa hiyo akaponda sana wachezaji wa Simba haswa mimi. Sasa tukarudi sisi camp kwetu Kunduchi kule. Kesho yake kulikuwa na michezo ya majeshi inafunguliwa uwanja wa Taifa. Kwa hiyo walimu wetu marehemu Bendera na huyo nilokuambia Hudson Jeff, hiyo Jumapili kama leo ilikuwa, wakatuambia twende kwenye michezo kule ufunguzi.
Jeff.
Sasa tulipofika pale, James alikuwepo uwanjani. Sisi tulikaa juu huku kwenye jukwaa la upande wa Simba. Sasa alikuwepo Tino na marehemu Lila Shomari na kama watatu wanne hivi. Wamepata kidogo vitu vyao. Wakawa wanampoint
Wana mind, anasema yule yule yule.
Sasa mimi nikamwambia ngoja niwaitie. Nikaenda kwenye nyavu, unajua uwanja wetu wa zamani. Nikamwambia James unaitwa kule juu. Alikuwa na mzee mmoja alikuwa OCD wa Chang'ombe pale. Nafikiri kwa intelligence yake alistuka, akamwambia James usiende. Sasa yeye akawa na uelewa. Akasema pengine wana habari wanataka kunipa.
Wanahabari.
Lakini yule mzee askari alimsaidia sana, usiende.
Ambaye bwana usiende huko.
Yeye akasema hata ngoja nikasikilize. Kwenda pale wakaanza kumtia masingi haya ya kichwa na nini, hakupigwa yani tu na matusi. Sasa
Mkwara, mtu mjisema ukapiga piga mkwara kidogo.
kwa hiyo ile dhama yote sasa ikaja kwangu. Mimi nilokwenda kumuita yani ndo nimekuwa sababu.
Na ukafungiwa.
Bado sisi tukarudi baada ya ile michezo. Sasa tulikuwa asubuhi tunafanya mazoezi ya bichi, tukirudi tunapata kahawa na magazeti tunapitia pitia. Kupitia gazeti maandishi makubwa kabisa, Mogella kufikishwa mahakamani, ampiga mwandishi. Sasa bahati nzuri kana Mwalimu Bendera na huyo mzungu asa. Mwalimu Bendera akasema, hii sio na wasiwasi kabisa mwanangu.
Tulikuwepo tutakusaidia.
Kwa sababu nilikuwepo, sijaona umenyanyua mkono wala nini. Basi sisi tukafanya mazoezi yetu vizuri, tukawafuata Waganda kule. Kwenda kule na sisi tukajibu, tukawapiga Waganda tatu.
Ndio, ndio.
Kwenye tatu hizo mimi nilifunga magoli mawili na marehemu Sikinda alifunga moja. Kwa hiyo baada ya kurudi hapa, kama baada ya siku mbili si tatu, nikaona yule bwana amefuta kesi ile. Lakini nafikiri alikuwa anapata mashinikizo.
Lazima washabiki nini?
Baada ya hapo nafikiri tukawa washikaji wa karibu kabisa yani.
Amani kabisa. Washikaji wa karibu kweli kweli.
Kwa hiyo ndio ilivyotokea hiyo.
Sawa sawa. Lakini pamoja na yote, wakati wako ndani na nje ya uwanja walikuwa wanasema Mogella si mtu wa mchezo mchezo. Haukuwa mtu, ulikuwa mbabe mbabe fulani hivi. Mpole, lakini mpole wa machoni, lakini uwanjani ulikuwa mbabe. Hata mabeki walikuwa wanacheza na wewe walikuwa wanasema da, yule mtu yule,
Sidhani.
ama ni umjini tu.
Unajua mchezo wa mpira mchezo wa ujanja ujanja. Lazima uwe mjanja.
Ndio, ndio.
Alafu unajua sisi tuna tafsiri vingine. Kwa mfano, umeona mpira wa Kiingereza unavyocheza.
Ndio, ndio.
Usipokuwa makini unaweza kusema wanacheza mpira wa fujo au rafu, lakini wale wanacheza wanasema hard football. Sasa sisi tunacheza sana legelege, na ndio maana unaona sehemu nyingi huwa tunakwama. Nafikiri wewe mwana michezo unafahamu. Nitakupa mifano. Juzi wiki iliyokwisha kulikuwa na nusu finali. Uliangalia ile mechi ya Vita na wale Al Masry?
Ndio, ndio.
Uliona?
Finali ya Vita na Almas, ilikuwa ni Al Ahly na Esperance.
No. Nusu finali. Kabla hiyo kulikuwa na kombe la washindi, shirikisho.
Nusu finali ya kombe la shirikisho.
Uliona ile Nebila?
Ya goli 4-0.
Sasa unaona wale wa Kongo wanavyocheza.
Wanapigana.
Wanapigana, ndio soka. Sasa sisi tunacheza nyoronyoro sana. Na kwa mfano ukiwa mshambuliaji unatakiwa uwe mtu wa kujitoa mwanga. Ni kama vile Waarabu wale anaambiwa mtu chukua mabomu haya kajilipue.
Ndio.
Ndio unaweza kufunga magoli. Kuna magoli
Tunakosa watu wa aina hiyo sasa, tunakosa. Imefikia wakati klabu zetu zikitaka wachezaji mahiri wa safu ya ushambuliaji wavuke mpaka kuwafuata nje. Kama unavyosikia sasa hivi Yanga wana Heritier Makambo, Simba pale kuna Okwi na Kagere. Boko ni mtu mwingine anayejitahidi, lakini chipukizi wanasajiliwa kila msimu, hawafikii malengo ya klabu.
unajua kama nilivyosema mwanzo, unajua nyakati zinabadilika. Kwa sababu gani? Mimi nafikiri wale walimu walitutengeneza sisi huko nyuma, kwa sababu kwenye kufunga ufundishwi mtu. Utapewa mbinu tu za kucheza mpira. Kufunga ni maarifa yako mwenyewe na kipaji chako mwenyewe na ujanja wako mwenyewe. Na kufunga, labda nikupe mfano mzuri, ni kama vile kwa mfano ukiwa striker, ni kama vile yule mwizi wa mfukoni. Wewe unaweza kutoka na milioni yako kwenye wallet hapo muda wote ukawa akili yako iko kwenye wallet, lakini kuna sekunde akili inaondoka pale. Na mshambuliaji hivyo hivyo. Kwa mfano hawa kina Okwi, Kagere nani, kuna mabeki wanakwenda wanasema kwamba asiguse mpira asifunge, lakini nao wanawazidi ujanja wanafunga, ndio shambuliaji. Sasa kwa nyakati hizi wachezaji wetu kidogo, haswa washambuliaji, kuna tatizo kwa kweli.
Sawa.
Hebu turudi mwaka 91. Uliniambia ulipokuwa Qatar ndipo ulikutana na Hassan Afif.
Yeah.
Na Hassan Afif baadaye akaja kucheza Simba.
Ndio.
Hebu niambie, Afifu kuja kwake Simba pia ilikuwa ni wewe ushawishi wako?
Unajua Afifu kuna asili zile. Kwa sababu kabla hajakwenda Qatar, Afifu alikuwa anacheza Coast.
Ndio.
Sasa Coast na Simba unajua.
Ndugu.
Kwa hiyo hata alipokuwa anakuja mapumziko yake nini, yeye makazi yake sana Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo ikawa rahisi yeye kuja kwenye Simba kuliko kwenda Yanga. Si umenielewa nafikiri.
Ndio, ndio. Na mwisho wa siku pacha yako wewe na Afifu ilikuwa ndo siri ya mafanikio ya ubingwa mwaka 91, yeye akiwa kocha mchezaji. Mara nyingi kipindi cha pili anaingia kumpokea, nadhani alikuwa Isa Kiange.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Mwaka 91, michuano mizuri sana.
Yeah.
Michuano iliyomuibua mdogo wako Julio akimkaba Majid Musisi.
Yule. Kweli kabisa.
Alikuwa anamkaba mpaka akienda kunywa maji ya kunywa. Tupe ladha kidogo ya michuano ya mwaka 91 ukiwa mfungaji bora mashindano, Captain Morgan anainua kombe.
Wakati ule niko captain, labda turudi nyuma hiyo.
Si mbaya.
Ile kwa mfano siku ya finali, mimi nafikiri kama vile niliwahamasisha wale wachezaji wenzangu. Kwa sababu unajua mechi za zamani mchezaji ulindwi. Mimi nilikuwa na madonda mapaja yote haya.
Mashilingi wanaita yale mashilingi.
Mabeki walikuwa wakatili sana zamani.
Sana.
Na ile mechi alikuwa anaanza, Mungu amrehemu huyu mtu hayupo sasa hivi, Marehemu Gebo, acheze center forward na mimi.
Gebo Peter.
Sasa Gebo nafikiri hakujiamini, kwa sababu timu huwa inapangwa mapema asubuhi ili mtu awe na plani zake. Kwa hiyo yeye akasema da, hapana, itakuwa shida kwake. Basi ikabidi akae pembeni, lakini na mimi nilimpa na mifano, Gebo, angalia mimi nilivyo, mbona nakubali kuvaa jezi? Wewe uko mzima kabisa. Akasema hapana bwana, lawama nini. Badala yake akapewa jezi nani huyo? Ayubu. Ayubu mzee.
Aibu mzee, mtu mzima.
Sasa mimi nilipoamka kwenye kuhamasisha wale, nilimwambia Jamhuri na kwenda nyumbani, nataka familia yangu ije kuona tunavyochukua kikombe. Sasa Jamhuri akashangaa, Morgan ni kweli? Kaambia tunachukua kikombe. Na ni kweli. Ile mechi mimi familia yangu ilikuwa uwanjani na tukashinda.
Sawa sawa.
Sasa unajua ni kujiamini.
Kujiamini kweli kweli. Mwisho wa siku baada ya mafanikio yote haya ukaenda Yanga.
Ndio.
Huku Simba umesema zaidi kwa mapenzi na hata ulichopewa nusu yake ulichangia club.
Ndio.
Huku Yanga na kwenyewe marehemu Gulamali alikupa nini? Vema hizi rekodi zikawepo.
Mimi nilikwenda kikazi kule.
Ndio, na ulipata hela ya kutosha sana.
Ya kutosha kwa kweli.
Kiasi gani sasa?
Kwa sababu no. Kwa sababu unajua unapewa kwa wakati ule ukacheze wiki mbili, kwa sababu mimi nilishajiaminisha kwamba nitakuwa navunja mahusiano, na kwa sababu nimetengeneza mahusiano na watu wengi sana pamoja na familia kwangu.
Na Simba.
Unajua sisi tunapenda Simba wote. Sasa lakini niliangalia kwanza maisha, alafu unajua viongozi wetu hawakujali, yani hawakuona mimi nilijitoa vipi kwenye Simba.
Umuhimu wako.
Kwa hiyo nikaona basi maisha acha asonge. Marehemu bwana alinipa milioni 3 wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa pesa nyingi.
Milioni 3 mwaka 92.
Ilikuwa pesa nyingi. Alafu kwa wiki mbili.
Hii kama ni Kigamboni kule kwetu yote yako unainunua yote ile. Unanunua kuanzia pale ukishavuka kwenye kivuko mpaka Geza zote ile ya kwako. Wewe ulipeleka wapi? Sawa. Gorofa la Kinondoni, eh?
Gorofa mimi nilijenga baada ya kuondoka mpirani.
Lakini watu wanasema katika wachezaji wa kizazi chako, yani kwa sababu ya mpira, si vitu vingine.
Yeah.
Sababu kuna watu wanacheza mpira wakawa na shughuli nyingine, wasema kwa sababu ya mpira kwa wakati wako wewe ndio ulifanikiwa zaidi.
Inawezekana, lakini mimi naona sikufanikiwa kwenye mpira. Mimi baada ya kuondoka kwenye mpira ndio nilipata mafanikio. Kwa sababu niliingia mtaani nikapambana, na unajua haya majina yetu ukiweza kujitambua, ukiweka nidhamu unakwenda. Sasa tatizo hatujitambui wengi. Na tatizo tunaweka akili ya mpira sana kuliko kwenye maisha. Ndio maana unaona wachezaji wengi wakiondoka kwenye mpira wanayumba.
Ni kweli, na jana tulikuwa na kijana mwingine nani, Matias Mulumba alizungumza hivyo, anasema muda mwingi wa maisha ya mpira unakuwa unafikiria mpira na si kitu kingine.
Lakini
Bahati mbaya ikitokea mkeo akashindwa kutekeleza majukumu ya kinyumbani vizuri, basi mmeanguka wote.
yeah.
Ni kweli ni hivyo.
Ni kweli kabisa.
Nini kifanyike? Nini ushauri wako kwa wachezaji wa sasa wasije wakatumbukia huko?
Unajua kwa nyakati hizi mazingira yamekuwa mazuri sana kwa sababu kwanza kuna mikataba, kuna mshahara. Sisi wakati tunacheza hakukuwa na mshahara. Na ndio maana labda nikuibie siri, unaona watu walikuwa wanajituma sana. Kwa sababu kulikuwa na makubaliano kati ya uongozi na wachezaji kabla labda ligi haijaanza kwamba jamani, mkishinda mnapata labda 70% ya gate collection. Sisi tulikuwa tunategemea gate collection. Mkidraw labda mnapata 40%. Mkifungwa uongozi utawafikiria
Sawa, tuna dakika 8 kabla tujamaliza kipindi chetu hiki. Nataka tumalizie maswali ya msingi. Ulivyoingia Yanga mwaka 1992, ulianza na michuano ya Zanzibar kule ambako mlitolewa mlifungwa na Simba katika fainali.
kwa penalty. Yeah.
Wewe ulikwenda kupiga penati?
Hapana, ile mechi mimi sikumaliza.
Kwa nini au kumaliza? Ulipewa kadi nyekundu dakika ngapi?
Hapana, fitness yangu haikuwa nzuri. Unajua nilichukulia
Fitness. Sasa ninakumbuka. Ilikuwaje? Ulitoka mapema
ilitoka kipindi cha pili.
kipindi cha pili. Haukucheza vizuri.
Hapana, fitness yangu tu haikuwa nzuri kwa sababu
Mashabiki, watazamaji, watu walikuwa wanasema Mogella hachezi katika ubora wake kwa sababu tumemkutanisha na timu yake. Na ndio alozungumzwa, nakumbuka.
shaka hizo lazima ziwepo, lakini ile ilisababisha mimi yule marehemu Muhindi yule Gulamali aje sasa hataki kunisajili kwa ajili ya ligi. Aliniambia unajua Mogella umenibeba sana. Yanga walikuwa hawakuamini, lakini kwa kiwango ulichoonyesha mimi nataka ukacheze ligi sasa.
Na ndio kasajiliwa mwaka 92, 93.
92 93 yeah.
Okay. Na hiyo ukacheza msimu mzima na tukapata jina DHL.
Kutokea Kampala kule.
DHL kwa sababu ya pasi zilizokuwa unatoa.
Unajua Yanga ilikuwa na kizazi kipya, kina Lunyamila, kina Mohamed Hussein, kina marehemu Kizota.
Steven Musa, mwanamtu wa Kiwelu.
Sasa mchezaji kama mimi, kwa sababu nilikuwa nishakuwa, nilipashwa kujitwin pale kwamba kama nitakwenda na mfumo kama nilivyokuwa nacheza Simba ningeonekana sifai, kwa sababu wale vijana nao wanataka kufunga, wanataka magoli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijitwin kwamba hawa sasa mimi kazi yangu itakuwa kwa supply.
Kuwalisha.
Na ni kweli nilifanikiwa kwa hilo. Walinifurahia sana, walinipenda sana, nilikuwa msaada mkubwa sana kabisa kabisa kabisa.
Kwa ukipokea unawapa kile Mohamed kina Saidi. Sawa sawa. Mwisho wa siku kuna mechi zilichezwa ukiwa pale Yanga dhidi ya Simba. Na Yanga ilifunga Simba, nakumbuka mechi zote za mwaka 93. Na kuna mechi uliassist wewe magoli mawili ya Saidi Mwamba Kizota.
Nakumbuka. Yeah. Na hayo magoli labda nikwambie, umenikumbusha story nzuri sana.
Niambie vizuri kabisa Bogadi, usiogope.
Mimi nilikuwa nacheza wingi kwenye Yanga.
Ndio.
Sasa beki alikuwa ananikaba mimi, amekuja Simba mimi nampokea Twa Hamidu.
Ndio. Toa Amidu Noriega.
Akaja Simba kama wingi yule.
Ndio, naye alikuwa wing vile vile.
Baadaye ndo akamswitch akaenda beki tatu.
Beki.
Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili kama mimi, na nilimtahadharisha nikamwambia Twa leo watakuona umechukua hela wewe.
Lawama.
Akawa na panic, kwenda zako si. Na ni kweli yule ni left footer.
Ndio.
Ukipata mpira unatakiwa uingie ndani, huu mguu wake wa kulia hauna kazi.
Hauna kazi.
Ukienda huku nje huku huendi, mwepesi sana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namuingiza ndani.
Mwepesi. Ni kweli.
Goli zote mbili zikatokea kwake. Sasa kwa sababu nilikuwa na ndio mechi hiyo Simba wakamuondoa tena, wakamwambia wewe ulikuwa unaongea na Mogella si hivi, kumbe maskini.
Wakamuondoa. Yule Mogella alikuwa na mzigo kapewa na marehemu, basi hii lazima, na ndo alikuleta, alikupokea hapa.
Baada ya mechi ile Twa akamwacha Simba.
Ndio.
Unajua tena klabu zetu hizi. Kwa hiyo lakini mimi nilitumia uzoefu wangu tu kujua kwamba huyu ni mguu wa kushoto, sipati tabu leo.
Waliosababisha wewe ukaondoka Simba baada ya mechi hii walijisikiaje?
Baadaye ilikuwa shida sana kwa sababu hata jamaa zangu, rafiki zangu walikuwa wananilaumu. Kwa sababu ilikuwa sasa tukifunga goli niliwaambukiza mpaka wale vijana kina Lunyamila, kina Mohamed Hussein wanakwenda kwenye jukwaa la Simba wanamwambia sasa lawama zinanijia Mogella, unaona mpaka wale watoto nao
Wanakuja kututukana kwa sababu yako wewe. Ile wakati huo sawa, wakati huo ukifanya unafungiwa. Na juzi imecheza mechi ya mahasimu wa Galatasaray wa Istanbul pale Galatasaray na Fenerbahce. Mchezaji Mbrazil alifunga goli kusababisha dakika ya 70 na ngapi, Akaenda kwa jukwaa la wapinzani, kikanuka, pigana ile mbaya, mechi ikavunjika.
No.
Haikuvunjika lisha, lakini kwa vurugu sana.
Vurugu sana.
Zilipigwa paka baada ya mechi. Siku hizi hairuhusiwi, siku hizi. Na Mogella, mwisho wa siku vizuri kabisa ukamaliza msimu, ukaona sasa inatosha. Tangu mwaka 75 mpaka 92 ukaona inatosha. Ni kwa sababu ya ushawishi au ilikuwaje kustaafu kwako mwaka 93?
Mimi nilikuwa nimeplani niachane na soka, bado niko na uwezo mzuri, sio watu wa kuchoke. Na imenisaidia sana kutengeneza heshima. Unajua watu wakikuchoka anatoa huyo nini na heshima inakuwa hakuna. Kwa hiyo nilijipanga, yani niache mpira bado niko na uwezo vizuri. Na nilipanga nitakapoondoka kwenye maisha ya mpira sitaki tena kusikia mambo ya ukocha, si uongozi nini, hapana.
Lakini pamoja na yote kuna kitu Zamoyoni hapo ukiweki wazi sawa sawa.
Yeah.
Wakati tunakuja Simba mwaka 80 ulikuwa wewe pamoja na Tobias Nkoma na Malota Soma.
Yeah. Malota. Yeah.
Mwaka 93 katika wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Simba kilichofika fainali ya kombe la Kafu, Malota alikuwa miongoni mwao.
Yeah.
Ilikuwaje wewe ukaonekana umri umeenda ukaachwa, Malota akabaki? Kuna kitu hapa Mogella ambacho wakati umefika ukiseme wazi sasa.
Hapana. Hapana. Kama nilivyokuambia, mimi niliachana na Simba 91, 92.
Mwaka 92, 92 ndio.
Ndio niliachana nao moja kwa moja. Nimerudi baada ya kuacha mpira, nimekuwa mwanachama tu wa kawaida kwenye Simba.
Sasa sababu za wewe kuondoka haswa.
Lakini sasa sababu mimi zilizonifanya niondoke Simba ni mambo haya ya uongozi. Kwa sababu gani? Mimi nikiwa captain, kama nilivyokuambia mwanzo, tulikuwa tunaishi sisi kwa gate collection na tunakubaliana. Sasa tunajituma, timu inashinda. Mimi captain na meneja wangu tunakwenda kuchukua mafao ya wachezaji wetu. Mimi nataka kurubuniwa, captain naambia wewe mtu mzima kwanza kamata laki, lakini kawaambia vijana wako kuna madeni. Sasa mimi ile nikawa napingana nayo kwamba ngoja nikawachukua wachezaji wenyewe wote mje mueleze kwa pamoja. Viongozi wakawa wanaona mimi kikwazo. Lakini hapo hapo unakuta wanakuja hawa watu wa matawi haya. Wanawaambia si tawi la Temeke yule mtaalam 400,000 inatoka. Si tawi la Buguruni kuna mtaalam, au waganga wana, yani hela zinatoka. Lakini hao wanaofanya hela ziingie, wanaambia wakawaambia klabu ina madeni.
Kazi uwanjani hawapati kitu.
Sasa viongozi wakaona mimi kikwazo. Tena wakati ule alikuwa mzee wetu yule marehemu Juma Salum.
Juma Salum Mwavuge.
Kwa hiyo wakatengeneza majungu. Sasa unajua mimi Simba alikuwa anacheza kama timu ya babangu na mamangu. Nimejitoa sana. Kitu kama sio cha kweli mimi kiliniumiza. Tena nilichukua begi langu kambini na wiki ijayo kuna mechi ya Simba na Yanga. Kama utakumbuka hiyo mechi, wale Simba kipindi cha pili hawakurudi uwanjani, wakagomea.
Hakurudi uwanjani, ndio. Wacheza first half waka
Kwa hiyo wiki moja kabla mimi niliachana na timu kutokea pale. Lakini nikaona kama vile laana yangu imewapata, kwa sababu unaona mangeo haya mimi kwa sababu ya Simba meno sina.
Ni kweli. Ndio.
Alafu mtu anakwambia una ujumu wapi na wapi.
Na sababu hasa ya Simba kutokuingia uwanjani kipindi cha pili hadi leo watu hawaijui.
Ni kuto kujiamini. Wanasema refa aliwaambia kwamba hawezi kushinda, lakini sio kweli, ni uoga.
Ndio nimesikia hizo habari kwamba wakati kipindi cha kwanza mpira umemalizika, walivyokuwa wanakwenda vyumbani, nafikiri alikuwa ni Hafidh Ali refa,
Kitu kama refa Mzanzibari yule.
akamwambia sasa mtakoma, kipindi cha pili lazima mfungwe. Kwa hiyo ndio wakasema wasirudi kipindi cha pili. Ni kweli wachezaji zaidi ya mmoja wa Simba walisema hivyo, wachezaji na si viongozi.
Lakini kukosa uongozi bora tu na upeo. Kwa sababu unajua soka mnacheza kila mtu anaona pale. Kama kuna hitilafu hata mashabiki wenyewe wataona, watasapoti. Kwa nini nyinyi mgomee mnasema sababu hazina msingi?
Sawa, Zamoyoni Mogella, muda wetu natupa mkono, umefikia tamati. Tumetumia dakika 40 ya mazungumzo, tumezidisha dakika 10, na hii kwa sababu tuko na Golden Boy.
Sawa.
Wengine wote waliotangulia tulikaa kwa dakika 30 kwa mujibu wa utaratibu tuliowekewa.
Sawa.
Nadhani kwa leo tufikie hapa, lakini tutakukaribisha tena kwa awamu ya pili, na zaidi tutazungumzia unavyouona mpira wa sasa na mambo mengine.
Asante.
Bila shaka labda kama una la kuongezea wewe mwenyewe kabla sijageuza kiti changu.
Hakuna shida. Mimi kwa haraka haraka tu labda cha kuongea ni washauri watu wa timu yangu kwa sababu leo tunakwenda kwenye uchaguzi. Wawe makini na kuchagua viongozi bora basi, kwa sababu unajua soka letu la sasa tunakosa sisi viongozi makini. Kila mtu anajaribu akienda pale anaangalia tumbo lake. Sasa wapatikane watu ambao wana utashi, wana uchungu na timu.
Ndio maneno yangu machache.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Naitwa Mahmoud Ramadhan Zubeiry, nilikuwa na Zamoyoni Mogella, Zamoyoni Kondo Mogella, Golden Boy, gwiji wa soka ya Tanzania na klabu ya Simba. Kwa sasa tutakwenda mapumziko, nitarejea baada ya dakika moja tu kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Mahmoud Ramadhan Zubeiry hapa. Baada ya nusu saa ya kwanza ya Sports AM nilikuwa na gwiji Zamoyoni Mogella. Mogella kwa kweli ana vitu vingi sana na katika tuliozungumza haijafika hata robo. Wakati mtu niko hapa tayari zimeshakuja simu nyingi, watu wanaomba Mogella arudi tena bwana, hawajaridhika, wanatamani Mogella kipindi kizima kimekuwa cha kwake, walikuja matokeo paka alimpiga mtu ngumi sijui Dodoma, sijui yeye na Omari Hussein mahusiano yake yalikuwa vipi, sijui vitu vingi kwa kweli, lakini tutamuita tena. Nafikiri Mogella anaingia kwenye orodha ya wachezaji ambao watazamaji wameomba warudi tena, pamoja na Edibily Lunyamila nadhani kama sikosei, na Yusuf Macho Musa, watu waliomba pia arudi tena. Kwa haraka haraka basi nianze kuhabarisha leo tufikia katika meza ya Sports AM. Asubuhi ya leo tunakwenda kwenye uchaguzi wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam unafanyika leo, ukiwa uchaguzi wa kwanza katika mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo, Swedi Nkwabi akiwa mgombea pekee wa nafasi ya mwenyekiti wa bodi. Katika nafasi za ujumbe wagombea ni Mwina Kaduguda, Idi Kajuna, Saidi Tuli, Ali Suru, Jasmine Costa, Hussein Kita Mlinga, Mohamed Wandi, Suleiman Harub Said, Abdallah Rashid Mgomba, Christopher Kabalika Mwansasu, Alfred Martin Elia, Juma Abbas Pinto, Hamis Ramadhani Mkoma, Abu Bakar Zebo, Patrick Paul Emamu, Zawadi Ali Kadunda na Asha Ramadhan Baraka. Uchaguzi huu unakuja baada ya uongozi uliopita ulioingia madarakani Juni 30 mwaka 2014 chini ya rais wake Evans Aveva kumaliza muda wake. Lakini wawili hawa wakumalizia muda wao madarakani kufuatia kupelekwa rumande kwa makosa ya utakatishaji fedha, kughushi nyaraka na nafasi zao zikakaimiwa na Salum Abdallah Try Again pamoja na Idi Kajuna kama makamu mwenyekiti hawa. Naam, tukiachana habari za uchaguzi wa Simba na kwenda kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, tunatarajia kuendelea leo kwa mechi tatu kupigwa kwenye viwanja tofauti. Uwanja wa Kaitaba Bukoba, Kagera Sugar wanakaribisha Azam FC, na uwanja wa Mwadui Complex kule Shinyanga, wenyeji wa Mwadui wanaikaribisha Tanzania Prisons, wakati uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam Yanga wanakuwa wenyeji wa Ndanda FC kuanzia saa 1 usiku. Mechi hizi nyingine mbili zitaanza saa 10 jioni. Na hiyo ni baada ya jana Alliance FC kutakata kwenye uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza wakifunga timu ya Singida goli 1-0, JKT Tanzania wakitota kwa kufungwa 2-0 na Simba uwanja Mkwani mjini Tanga. Mtibwa Sugar wakipapasa Ruvu Shooting wakitandika magoli 4-0. Biashara United wakiendelea kusuasua kwa sare ya 0-0 na Mbao uwanja wa Kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Demarai Gray jana alionyesha fulana yake iliyoandikwa asante Vichai baada ya kuifungia bao pekee la ushindi Leicester City dakika 55 katika ushindi wa 1-0 dhidi ya wenyeji Cardiff City uwanja wa Cardiff katika mchezo wa ligi kuu ya England. Hiyo ilikuwa ni maalumu kumuenzi aliyekuwa mmiliki wa klabu hiyo ya Leicester City Vichai Srivaddhanaprabha alifariki dunia wiki iliyopita baada ya helikopta yake kuteketea kwa moto akitoka kuangalia mechi dhidi ya West Ham Oktoba 27 uwanja wa King Power. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya England jana, Alexandre Lacazette aliifungia bao la kusawazisha Arsenal dakika ya 82 na kupata sare ya 1-1 na Liverpool uwanja wa Emirates baada ya James Milner kutangulia kuifungia Liverpool dakika ya 61. Marcus Rashford akaifungia Man United bao la ushindi dakika ya 90 na ushei ikiwalaza 2-1 AFC Bournemouth uwanja wa Vitality mjini Bournemouth. Callum Wilson alianza kuifungia Bournemouth dakika 11 kabla Anthony Martial kuisawazishia United dakika 35. Katika La Liga, Luis Suarez alifungia Barcelona dakika ya 90 akimalizia pasi ya Sergi Roberto katika ushindi wa 3-2 dhidi ya Rayo Vallecano.
Hilo lilikuwa bao la pili kwa Suarez baada ya lingine, baada ya kufunga la kwanza dakika ya 11 akimalizia pasi ya Jordi Alba, huku bao lingine la Barca likifungwa na Ousmane Dembele dakika 87, na mabao ya Rayo Vallecano yalifungwa na Jose Angel Pozo dakika 35 na Alvaro Garcia dakika ya 57. Mapema katika mchezo utangulia mabao ya Vinicius Junior dakika 83 na nahodha Sergio Ramos dakika 88 kwa yalipo ushindi wa 2-0 Real Madrid dhidi ya Valladolid uwanja wa Bernabeu. Huo ukiwa ni ushindi wa pili mfululizo chini ya kocha mpya wa muda Santiago Solari baada ya kufukuzwa kwa Julen Lopetegui. Cristiano Ronaldo jana alikabidhiwa jezi maalum baada ya kufikisha mechi 400 katika ligi tano kubwa Ulaya kabla ya mchezo kati ya Juventus na Cagliari uwanja wa Allianz mjini Torino. Juve wakishinda 3-1, mabao yake ikifungwa na Paulo Dybala dakika ya kwanza, Philip Bradaric alijifunga dakika 38 na Juan Cuadrado dakika 87, huku bao pekee la Cagliari likifungwa na Joao Pedro dakika ya 36. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta jana alicheza kwa dakika zote 90, timu yake KRC Genk ikilazimishwa sare ya 1-1 na Club Brugge katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji uwanja wa Luminus Arena mjini Genk. Genk walikuwa nyumbani jana wakaanza kufunga bao kupitia kwa Mkongo Diomes Ndonga dakika ya 10 kabla mshambuliaji Mbelgiji Sieb Shrives kusawazishia Brugge dakika ya 53. Kinda mshambuliaji chipukizi huyu Mtanzania ambaye anatarajiwa kuvaa viatu vya Samatta kwenye mechi dhidi ya Lesotho, Shaban Idi Chilunda hakuwepo hata benchi jana, timu yake CD Tenerife ikiibuka na ushindi wa magoli ikifungwa magoli 2-0 na Numancia uwanja wa Nuevo Los Pajaritos mjini Soria katika mchezo wa ligi daraja la kwanza Hispania almaarufu Segunda. Bila kuchelewa nageuza kiti changu namna hii na wageukia wachambuzi wangu watatu kwa ajili ya mijadala iliyoibuka siku hii ya leo, ambao ni kiporo cha mijadala ambao tumeanza nayo jana. Tunaanza na ligi kuu, ndugu zangu, habari zenu? Anuary Mkama kutoka Mlimani Television, Andrew Kingamkono Mwananchi Communication, Amiri Mhando Gwiji kutoka magazeti ya serikali Uhuru, magazeti ya serikali Daily News, Sport Starehe na Habari Leo. Niko sahihi? Sport Leo. Twende lingine.
Habari Leo na Daily News.
Ukitoka hapa uende kwa John Mbele na Daily News. Hapa uende kwa John Mbele ukalipia tangazo. Ndugu zangu, habari zenu?
Salama.
Salama.
Nilikuwa na Captain Morgan hapa.
Tumemwona mtumishi.
Namuona na
Nasikia wewe ndugu yangu wakati kufurahi Mogella wewe.
namuona, lakini miaka 60 anaonekana bado, eh?
Alhamdulillah,
Alhamdulillah.
Kama kijana.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Na amekuonya ile swala tumelisikia.
Alhamdulillah.
Na bia ulifanyie kazi hilo swala la kuonya.
Alhamdulillah.
Ulifanyie kazi.
Tunakuomba ulifanyie kazi.
Nilipokunyoshea kidole nilikuwa nina maana.
Ulifanyie kazi.
Shauri yako.
Tunategemea matokeo chanya.
Shauri yako. Naam, ndugu zangu, Simba jana kapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ulikuwaje? Nianze na Anuary Mkama hii leo. Anwar, mchezo ulikuwaje?
Mchezo kama tuliutabiri kwamba JKT Tanzania watakuja kutaka kujihami zaidi na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini kusema kweli kuzuia safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa ni kitu kigumu sana, na tumeona safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa ina njaa, licha kwamba walikuwa wanakabiliwa na mazingira magumu ya uwanja, lakini bado Simba walijitahidi sana ukiangalia nafasi walizozipata, na pia walikuwa na bahati. Naweza nikasema walikuwa na bahati kwa sababu goli la pili lilivyoingia, nadhani labda kuna la kulijadili, lakini ukiangalia naweza nikasema kwamba walijitahidi sana Simba, ulikuwa ni ngumu kwao JKT Tanzania kushinda, lakini Simba ndio hivyo. Meddie Kagere ni ngumu sana kumkaba, una Boko, una Kichuya, ni ngumu sana kuwakaba, una Dilunga katikati yupo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu sana kwao kucheza na timu kama Simba. Na sasa hivi tumeona pia safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi ya JKT Tanzania ambayo ndio safu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi katika hii ligi, ukiangalia inaanza kukumbana na washambuliaji mahiri, kwa sababu imecheza na Azam wakafunga goli moja, imecheza na Simba imefunga goli mbili, bado kuna timu zaidi zenye washambuliaji wazuri zinakuja, tunazifahamu. Kwa hiyo ndo mwanzo wakina Makambo wanakuja.
Akina Makambo.
Kwa hiyo ndo mwanzo wa kuona hii JKT Tanzania kuijaribu safu yao ya ulinzi.
Nakushukuru sana Anuary Mkama. Bado nakunyoshea kidole. Andrew Kingamkono, nini kiliwaangusha JKT jana?
Na JKT inaonekana waliingia uwanjani wamekamia, na wanapokamia siku zote tunasema mkamia maji hayanywi. Walionekana kabisa kama wamekuja kupambana na watu, ukiona walikuwa wanatumia nguvu sana, na Simba walitumia mapungufu machache ambayo JKT walioonyesha katika mchezo ule, na ndio wanaonyesha ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao Simba wanao, wameweza kuamua mechi. Ukiangalia JKT walikuwa wamejipanga vizuri nyuma, defense yao ilikuwa iko vizuri, walikuwa wanashambulia kwa kuvizia kama game plan yao ilivyokuwa inaonekana, na walifika golini kwa Simba wakagonga mwamba mara mbili.
Na unaona walikuwa na kitu fulani wanataka, lakini sasa ile kukamia kwao walikosa malengo kidogo. Kwa hiyo kama Mogella alikuwa anachomekea hapa, unaweza kumkaba mtu wakati wote, lakini kuna sehemu moja tu ukalala kidogo tu, na walivulala kidogo tu defense wakafungwa goli la kwanza, wakaja wakafungwa goli la pili. Na magoli yote unaona ni magoli, yani mpira umemgonga beki, yule mtu mzima anaingia pale anapiga goli. Mpira umegonga mwamba umerudi, kauwai kausukumia golini. Kwa hiyo umeona ni magoli ambayo ya mistake ndogo ndogo sana za kiulinzi ambazo JKT walikuwa nazo, lakini mechi kwa kimpango wao naona ulikuwa uko vizuri. Kocha alifanikiwa sana kwenye kimpango wao japokuwa wamefungwa.
Amiri Mhando, uchezeshaji wa marefa nao ulikuwaje jana?
Na kama ilivyo kawaida, nafikiri jana kulitokea matukio ambayo kidogo yalikuwa yanaonyesha kuna utata. Kwa mfano kama nitangulia kutaka kulizungumzia goli la pili kwamba kilichokuwa kimetokea kwenye tafsiri. Unajua mimi nafikiri kwenye tafsiri ya offside bado ina ni swala ambalo sio kwetu tu. Sehemu nyingi bado lina tatizo tafsiri ya offside, lakini pia hata tafsiri ya mchezaji kwamba ameshika mpira au mpira umekuja kumgonga mchezaji bado ni tatizo kwenye nani hiyo. Kwa mfano jana kwenye goli la pili la Simba ambalo lilipigwa faulo na Okwi, kaenda ikagonga nguzo ikarudi, lakini tafsiri, kitu ambacho kimeonekana pale kwamba mwamuzi anaona yule kipa aliucheza mpira. Maana kwenye ili isionekane offside ni kwamba baada ya lile tukio kama mpira umemgonga kipa, yani ameucheza mtu kwa mara ya pili, yani hiyo mtu akija akinania akifunga inaonekana sio offside. Sasa kitu ambacho nimekiona tatizo jana, yule line 2 alionyesha kibendera juu, kwa maana kulikuwa na tatizo, lakini baada ya muda akakishusha. Kwangu mimi ambacho ningekiona labda angeendelea kukifanya kiwe kile nani kibendera kikae juu, halafu mwamuzi akaenda wakajaribu kama kuzungumza, akamuelesha kwamba hapa kulikuwa na tatizo gani. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna makosa ya namna hiyo ambayo kwangu mimi niliona kwenye sijui, lakini kwenye goli inawezekana mwamuzi kwa tafsiri yake anavyoliona, kwa maana kwamba kipa yule alikuwa ameucheza ule mpira.
Tusaidie Amiri Mhando, ili iweje ama ilitakiwa kuweje ile goli liwe unavyoona wewe halali?
Naam. Sasa tafsiri ya pale mwamuzi ndio ambaye anajua tafsiri halisi. Hatuwezi kuna nini sisi watu wa huku kwa sababu naam.
Asante sana Amiri Mhando. Andrew Kingamkono, umemsikia Amiri Mhando analielezea goli la pili la Simba. Anasema ule mpira ulivyopigwa ilionekana kama kipa kaucheza, lakini yeye anavyoona Amiri Mhando uligonga mwamba ukateremka chini na kurudi uwanjani, kipa
Ukamgonga mgongoni kipa.
Umemgonga mgongoni, umemgonga mgongoni.
ulimgonga mgongoni. Sasa katika kuugonga ule mpira, katika tafsiri kwa uelewa wako, ule mpira kipa aliucheza ama?
Kipa ule mpira aliucheza kwa sababu gani aliucheza?
Narudia tena kwa muono wako,
Kwa muono wangu kipa aliucheza kwa vipi? Kwa sababu ule mpira ulivyogonga mwamba.
na hapo hapo naomba nikuulize swali moja. Kuna ball to hand na hand to ball.
Na hand ball.
Kuna ball to hand na hand ball, si ndio?
Na hand ball.
Na ule mpira aliucheza ama mpira ulimcheza goalkeeper? Wakati tunaendelea mkumpasie mic ya Anuary Mkama.
Mpira aliucheza golikipa.
Anuari, tueleze hilo hilo.
Kwa sababu ukiangalia kuna replay inachezwa, ilipigwa foul, kipa kanyosha mkono. Sina uhakika kama ule mkono wake kama aliushika ule mpira, lakini unaenda kupiga post. Ulivyopiga post akushika.
Akushika mpira.
Ulivyorudi ule mpira chini ukamgonga bahati mbaya, sio kwa makusudi, hakukusudia. Kwa hiyo ulimgonga tena kwenye mguu, nadhani uliteleza ukampiga kwenye mguu, baadaye akashtuka, akaja Kagere akamalizia. Nadhani foul sasa hivi bila shaka inaenda kupigwa hiyo, utaona. Kwa hiyo mimi binafsi kwa tafsiri yangu mimi naona ile ilikuwa ni offside. Kwa sababu hakukusudia kucheza ule mpira. Kwa sababu
Sasa hapo hapo katika sherehe hiyo kuna zile own goals zinaitwa. Own goals sometimes inakuwa ni reflection.
Reflection.
Zile huwa zinahesabiwa ni magoli. Yaani ule mpira ungepigwa ile free kick ikamgonga ikaingia nyavuni, hakuna offside, ni goli halali.
Goli.
Sivyo?
Ni goli.
Sasa kwa nini baada ya kipa kugongwa na mpira maamuzi yanakuwa tofauti na uhusika wake kwenye mchezo?
Ndio mimi pengine labda ndio maana mimi Bin Zubeiry mwanzo nilisema line
Unaona
Angalia, unaona
2 yule, unaona?
Kagere alianza kutoka mapema. Kosa pale Kagere alitoka mapema.
Kagere ametoka mapema.
Ukimwangalia Kagere alitangulia afu akasimama. Umeona ule mpira hujapita. Alipoona mpira umepita, alipogonga kule ndo akaanza tena kukimbia. Kati alisha
Wewe si refari, wewe ni mwandishi wa habari, lakini jana ungevaa zile kaptula na shati za kirefari, ungeamuaje kuhusu lile pigo?
Lile pigo ndio maana kuna mwamuzi msaidizi. Unaona eh? Kama mwamuzi msaidizi amenyoosha na mimi nimemuona ningesema ni offside. Ile ni offside.
Na wewe bwana Amiri Mhando,
Ningemsikiliza zaidi line 2 pale.
kwa uelewa wako wa mpira, ni mwandishi wa siku nyingi, wewe unaujua mpira, kwa uelewa wako lile
Naam. Sasa kwa sababu ningekuwa jirani pale Bin Zubeiry ningeweza kuona vizuri zaidi.
Anuary Mkama,
Amesema toka mwanzo offside. Hii ni kama ile ya jana Liverpool na Arsenal.
Tutoke hapo. Kuna tukio lingine
Shibo.
la penalti. JKT Shiboli alipewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu ya Shiboli ilikuwa ni baada ya mchezaji wa Simba kuunawa mpira, sema alikwenda vibaya, hakwenda kistaarabu, akapewa kadi nyekundu. Hatuna shaka juu ya kadi nyekundu. Lakini je, tukio la ule mkono nani anaweza kalizungumzia?
Ule mpira yani ule mpira alivyopiga Shiboli kichwa ulimgonga mkononi ule mchezaji. Sasa
Nani huyo?
Erasto Nyoni.
unaona mimi sikumuona vizuri lakini najua mchezaji.
Kuna wakati kuna baadhi ya mada unakuwa uko low volume kidogo, unakuwa uchangamfu wako unapungua kinga.
Naona? Nasemaje? Hii mada ni nzuri na mimi sina tatizo. Ile niko sawa.
Lakini uko sawa. Wewe anza basi mwanzo, anza basi mwanzo.
Ile nasemaje? Ule mpira Shiboli, ule Shiboli alivyoruka, nasemaje?
Anza mwanzo. Anza mwanzo, tumeshasahau.
Nasemaje ule mpira Shiboli alivyoruka ulimgonga mkononi mchezaji wa Simba. Unaona nani Amiri amenisaidia kwamba ni Erasto, maana mimi nilisema mchezaji wa Simba. Sasa ule uamuzi wa ball to hand,
Afungii mtu akunawa mpira.
hawezi kufungiwa mtu kwa kunawa mpira. Ule uamuzi kwamba ule mpira umegusa mkono au mkono umegusa mpira ni utashi wa muamuzi mwenyewe kuamua wakati mwingine.
Kwa ondoa shaka.
Unajua ile foul ina ugumu wake sana.
Na kwa kama ambavyo tuliweza kulizungumzia lile goli ambalo tunasema la offside si la offside. Kwa knowledge ile ile tuzungumzie ule mpira
Ulibadilika direction kwa sababu mpira ukigonga mkono ulibadilika direction, kwa hiyo haukwenda ulipotakiwa kwenda, ukabaki pale chini. Ulitakiwa ule mpira uende golini, lakini alivyogonga mkononi ukabaki pale chini. Na ndio maana hata Shiboli alikasirika kuona refarii amekataa penalti yake. Na hata alivyopiga alipata ile kadi nyekundu sio kwa kulalamika, amempiga kibao yule mwamuzi kama uliangalia vizuri.
Okay, kuna tukio lingine wachambuzi wangu la Kiwiko. Kama litakuwepo, Okwe alimpiga mchezaji Kiwiko. Kama atakuwa yuko tayari Zaka atatuonyesha ile tukio la Kiwiko. Lile nalo twende hapo tuangalie tukio hilo kwanza kama itakuwa ni lenyewe hilo.
Unajua kuna mambo mengine
Tuangalie hapo alafu utazungumza ukiwa unaona kuna kitu kina hapo ushapigwa.
Kiwiko mtu ashapigwa hapo. Naona yuko mtu yuko chini tayari.
Ili nalo wakiwa tayari watatuonyesha wataalamu wetu huko. Huko nazungumza.
Unajua masuala mengine haya Bin Zubeiry ni kosa, na haya ni makosa ambayo ukiangalia hapo sasa unaona hiyo ni nani Oku sasa.
So
Kama ni kama alimpush na sio kiwiko
Alimsukuma.
Kama ile sio
kabisa, na sio kiwiko.
Sio Kiwiko. Kwa ni upotoshaji.
Yule alikuwa anatafuta tu, anamtafutia nani.
yule wamtafutia mwamuzi, amshawishi mwamuzi.
labda kama kuna lingine inawezekana sasa kama ni lile.
Alikuwa anataka kumshawishi mwamuzi ampe kadi huko.
Lakini lile tukio ambalo tumetoka kulijadili, hatuwezi kuliacha tukio la kulijadili la Shiboli la kumpiga kibao mwamuzi.
Kibao mwamuzi.
Kusema kwa ni tukio la aibu, na mimi nilitegemea Shiboli angeomba radhi, na si kumuomba radhi mwamuzi ama wachezaji wengine, anatakiwa aombe radhi wanajumuiya wa mpira, wapenzi wa mpira wa miguu, kwa sababu ni aibu. Mpira sasa hivi unatazama kwenye television, Azam anaonyesha kuna vijana wengi wadogo ambao watakuja kuwa wachezaji baadaye, wana tukio kama lile, wanajifunza nini? Kwa hiyo ni tukio baya, mchezaji kama yeye ambaye tunategemea ni professional anafanya kitu kama hicho, kusema kweli ni tukio baya sana la kukemea.
Na jana niliona, lakini labda itakuwa niliangalia vibaya. Mimi sikuona kama ni nani, ila niliona amemvaa, yani amekwenda kumbe amepiga na kibao.
Amempiga kibao. Amempiga kibao.
Kuna kipindi kama kichwa kinaonekana kilihusika.
Mimi niliona mimi ndio nilifikiri hivyo ni kibao.
Kichwa kumfikia. Kilichomfikia ni kibao.
Basi mimi nilifikiri hivyo.
Na si kwamba refa alikwepa.
Kilimfikia. Kilimfikia kile refa yake kuwepa. Ile kilifika. Kama itaonekana ile tukio kilimfikia.
Vizuri, kama amekwepa hajakwepa, lakini nia yake ilikuwa ni kibao, bado ni kosa, sio kosa la kuliacha.
Unaona? Na ndio maana mwamuzi aku nani?
Angalia hiyo.
Hamna kiwiko.
Jamani, angalieni vizuri basi.
Ile ni kama amempush, lakini ule mkono si kiwiko cha kusema nani.
Hebu angalieni vizuri basi.
Hapana.
Unajua kuna matukio mengine ya uwanjani, yani
Anyway, kwa haya yaliyoonekana kwa ujumla, uchezeshaji wa marefa tunauzungumziaje katika mechi kama hizi kubwa, mechi za maamuzi?
bado tuna matatizo ya marefari Tanzania kwa sasa hivi. Ni tatizo kubwa ambalo TFF na bodi ya ligi na chama cha waamuzi wanabidi wakae chini watengene. Wale vijana wengi najua ni vijana wadogo sana. Unajua wengine hawana hata uzoefu wa kuchezesha mechi labda za madaraja ya chini kidogo wapate ule uzoefu. Kwa hiyo ndio haya mapungufu madogo madogo yanakuwa yanajitokeza, kwa sababu mpira unajua unapokuja kwenye mechi zenye kasi, tension za namna hii, lazima uwe mwamuzi ambaye umekomaa kiuchezeshaji. Lakini waamuzi wetu wengi wametolewa kwenye academy, wanakuja kuchezesha mechi kubwa. Ndio haya matatizo ambayo yanaonekana sasa. Ni tatizo kubwa na hatuwezi kubisha hilo tatizo kubwa, na labda wamewapa wajifunze kwenye uwanja wa mapambano. Tumepeleka watu wajifunze kwenye uwanja wa mapambano, na haya ndio mapungufu ambayo nayaona vizuri.
Labda Bin Zubeiry, mimi kwa kuongezea kwenye hili nafikiri labda umefika wakati sasa tujaribu kuangalia zile adhabu zetu ambazo tunatoa. Kwa sababu imekuwa zinatolewa sana adhabu lakini mambo hayabadiliki. Nafikiri labda tubadilishe, kwa maana kwamba Badala ya kutoa adhabu zile kali sana za watu kuwaondoa moja kwa moja, pengine tungekuwa tunawapunguzia mechi au tunawarudisha madaraja ya chini. Yaani baada ya mtu kumfuta kwenye ligi, mpeleke kwenye ligi za chini kwa daraja ya kwanza, daraja la ngapi, pengine inaweza ikasaidia. Unajua wakati mwingine ugeni wa mechi, hizi adhabu zinazotolewa wakati mwingine mtu ni kubwa, anakuwa watu wanachezesha kwa hofu zaidi. Mtu ukichezesha unajua kabisa ukikosea kidogo, yako matukio mengine ni ya kawaida kwenye mpira, yani yako makosa ambayo hata nchi za nje tunayaona kwenye ligi zilizoendelea, lakini yako mengine unaona kabisa kwamba huyu anashindwa kutafsiri sheria, yani ni dhaifu katika kutafsiri sheria, basi tumpeleke kwenye nani zingine huko achezeshe kwenye ligi za madaraja ya chini. Lakini wakati huo huo pengine sasa hivi vyama vinavyohusika na waamuzi, basi umefika wakati angalau kuwa na nani za mara kwa mara, semina za mara kwa mara za kuhusu tafsiri za sheria. Lakini pia hata wakikaa ndani waamuzi wasio wanaang'ania zaidi kuangalia Sultana peke yake, wao wanapata fursa ya kuangalia wenzao wanafanya nini.
Anuari, endelea bwana.
Unajua nilikuwa
Endelea.
Hilo ndio nani Bin Zubeiry, yani ndio tatizo kwamba watu tunapokaa kwenye nani zetu sasa sisi tunajiegemeza zaidi kwenye vitu ambavyo sawa ni vya kuburudisha, lakini kwenye msingi wa kazi tuangalie wenzetu yako mtu sijui hata kama mtu anaweza kuwa na klipu ya kina Kolina wakati huu au ya kina Webu kwamba walikuwa wanachezeshaje vitu kama hivyo. Wakati mwingine Bin Zubeiry ukikaa kwenye nani hapa hapo unaangalia watu huko waandishi nguli wanafanyaje, wanafanya hivi, inakusaidia. Sawa, hivi vitu ni vizuri vya kuangalia, vya kuburudisha, lakini sasa na kazi yako pia.
Ni kweli kusema kweli hoja ni ya msingi na inatugharimu sana kwa sababu michuano mikubwa Tanzania kwa muda mrefu hatujapata maamuzi au kuchezesha michuano mataifa Afrika imepita. Wenzetu Rwanda nchi ndogo tu, hata Burundi walitoa waamuzi. Kwa hiyo inatugharimu. Angalau sasa hivi tumepata maamuzi katika michuano ya AFCON ya wanawake. Sasa hii inatazamwa na Azam inakwenda mbali na watu wanatazama CAF wanapitia, kuna wale wakufunzi masuala ya kupa test wanaangalia. Kusema kweli ni kisio kitendo vizuri.
Simba wamefanikiwa mwisho wa siku, pamoja na yote. Goli lao la kwanza halina mashaka, na JKT hakuna goli ambao labda walifunga wakasema hilo walikataliwa. Mengine mapungufu ya refa. Simba wanasonga mbele. JKT walitaka mechi icheze uwanja Mkwakwani Tanga na siku nyingine kokote. Tuseme wamenufaika na nini sasa baada ya matokeo ya jana
Kwanza mapato, uwanja ulijaa
Yes.
ambayo wangecheza uwanja wa Taifa wangepata mechi ya Simba na JKT ingepigwa uwanja wa Taifa, mapato makubwa kuliko yale ama?
pia angepatikana, lakini ambacho JKT kingine ambacho wamekipata pengine sasa kwa wanaweza wakajifunza, kwa sababu kwenye uwanja wao wanaochezea saizi pale idadi ya mashabiki wanaoingia sio kubwa sana, pengine inaweza ikawasaidia kuwajengea hamasa kwa msimu ujao, wakataka wachezee kule, ikawavuta zaidi watu.
Asante sana bwana Amiri Mhando. Na kwako Andrew Kingamkono, JKT wametoa mechi mjini. Tulizoea kwamba JKT hizi rovo shooting ambazo hazina viwanja vidogo, mechi zao kubwa wanachezea uwanja wa Taifa. Sasa wamesafiri, wametumia gharama kwenda nje ya Dar es Salaam, mwisho wa siku wamepoteza mechi na
Ni unajua uamuzi, pressure ya Dar es Salaam tofauti na pressure ya Tanga. Hata kama Simba ndani ya uwanja walikuwa wengi, lakini tofauti ambavyo ingekuwa Tanga. Uwanja wa Tanga unachukua watu wachache. Kwa hiyo nadhani wao imewasaidia kuona, unajua hii mechi ya kwanza wamecheza pale. Kwa hiyo imewasaidia kuona mazingira na wanajua sasa mechi yao itakayokuja labda ya Azam kama atacheza hapa au ya Simba au ya Yanga itakuwa tofauti. Alafu vile vile uwanja umewasaidia, labda matokeo yangecheza uwanja wa Taifa angeweza labda angepigwa 5, kwa sababu uwanja wa Taifa kwanza ni mkubwa zaidi kuliko uwanja Mkwakwani pitch ile. Kwa hiyo ongeza kupigwa labda 4 au 5, lakini hapo umefungwa 2. Kwa hiyo kwao hiyo ni advantage moja wapo ambayo wameipata.
Anuari. Kwa hiyo JKT kwa mujibu wa maelezo yao walikwenda Mkwakwani kupunguza magoli na si kushinda.
Yani kabisa, yani hilo alilomaliza Andrew nataka mimi niliseme. Endapo angecheza ngoma hii Taifa, tunazungumzia 6-5. Kwa hiyo
Mimi nafikiri labda mimi nataka kupingana nao, pengine wangechezea Taifa.
Na mimi naomba nisikupe hiyo nafasi. Naomba nisikupe hiyo nafasi. Twende kwenye mada nyingine.
Haya basi.
Mechi nyingine zimechezwa jana, Amiri Mhando, Alliance wamezinduka jana, amepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida pale Nyamagana.
Safi. Na ukiangalia, nimeangalia mechi jana wakati wa marudio usiku, nimeangalia wale Alliance sasa hivi sio wale walioanza tukawa tunasema wakishule shule wamecheza vizuri. Inawezekana yani mpaka nikawa najiuliza jana hawa Singida imekuwaje, yule Awesu Awesu, Mashuya, Kiombo, yani kama ni watu ambao jana walikuwa wanaonekana wao wamedhibitiwa. Kwa hiyo nimeona Alliance sasa wameibuka vizuri, na hata juzi kulikuwa kuna message zinatembea kwamba timu imesambaratika, nikashangaa jana wamecheza mpira vizuri zaidi. Na pengine kama wangeanza hivi basi wangesogea sogea angalau pointi 12.
Asante sana. Andrew Kingamkono kutoka magazeti ya Mwananchi.
Nazungumzia Spoti Starehe, Mwana Sport, na lile la Kiingereza bado lipo?
Mwanaspoti, Citizen ipo kama kawaida.
Bado lipo. Maki ya Kiingereza mengi mengi yamekufa.
Lile haliwezi kufa.
Halina roho hilo.
Lile haliwezi kufa.
Naam, Ruvu Shooting jana wamepapaswa tena. Pigwa 4-0 na Mtibwa.
Yaani Ruvu Shooting wametoka kupigwa 5, wameenda kupigwa 4 ni kwa sababu wamekutana na timu bora. Mtibwa wajua wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ni timu nzuri. Na tabu yao sema tu Mtibwa kwa sababu wanakuwa hawaelewekagi, lakini wana timu moja nzuri sana ambayo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukawadharau, lakini ukiona jinsi wanavyocheza na malengo yao, Katwila amefanikiwa sana kutengeneza timu yake, na nadhani hii ni moja ya maandalizi yake kuelekea, maana siku si nyingi ratiba itatoka ya CAF. Kwa hiyo nadhani kama ana mechi za kimataifa za kujipima, hizi mechi inabidi ashinde sana ili atuzidishie Watanzania. Na Ruvu Shooting wamepata kilichostahili, kupigwa 4 iliyostahili kabisa kwa Mtibwa jana.
Anuary, biashara imeendelea kusuasua.
Naam.
Jana tena sare bila bila nyumbani.
Kusema kweli si matokeo mazuri sana, biashara ambayo imepanda na wakazi wa Mara walikuwa wanasubiri muda mrefu timu ligi kuu, lakini jinsi wanavyocheza mimi nadhani bado kuna matatizo na kocha inabidi aangalie. Inawezekana katika kipindi hiki kifupi cha usajili kinachokuja angalie namna kuwachukua wachezaji wazoefu, ni muhimu sana kuangalia hizi timu ambazo zimepanda. Hata tumeizungumzia pa Alliance bado inakosa wachezaji wazoefu. Kwa hiyo kuna haja ya kuchukua wachezaji wazoefu, lakini unapocheza na Mbao, timu ya Mrisaidi si Mbao ile ambayo tumeizoea kuiona. Ni Mbao sasa hivi ni timu ngumu sana na ina safu nzuri sana ya ulinzi na inapambana na inatafuta ushindi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Biashara, licha kwamba wanacheza nyumbani lakini wanapata matokeo mabovu kama ilivyokuwa walivyokuwa wanacheza ugenini mwanzoni. Kwa hiyo si matokeo mazuri kwao.
Asante sana Anuary Mkama. Amiri Mhando, wazee wa mwendo mdogo mdogo Yanga leo wanateremka uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 1 usiku baada ya magharibi kumenyana na Ndanda Football Club. Tutarajie mechi aina gani Amiri?
Tutarajie mechi nzuri. Tutarajie mechi nzuri kwa sababu mechi ya mwisho Ndanda walifungwa bao 3 na African Union. Mechi ya mwisho, kwa hiyo ni mechi ambayo kwa wao wana pengine watataka angalau kujiweka sawa zaidi baada ya kupoteza mechi iliyopita, lakini Ndanda huwa ni timu ambayo kwa Yanga haisumbui sana. Sio miongoni mwa timu ambazo zikicheza wanatarajia kwamba zitasumbua, yani timu ambazo zinaweza zikapata matokeo. Kwa hiyo hata ukienda uwanjani huwa unaitanguliza kwamba Yanga ndio itafanya vizuri. Yanga ambayo imekuwa ikiimarika taratibu, Yanga ambayo ilivyoanza sivyo ilivyo sasa, lakini Yanga ambayo ina watu wameanza kuiva. Ngasa ameshaonyesha kwamba kwa nini amerudi kwenye timu, Kaseke yuko vizuri zaidi, Makambo ndo kama hivyo ulivyosema mwanzo. Kwa hiyo ni Yanga ambayo sasa hivi yani tayari washabiki wameanza kuwa na imani nayo. Kwa hiyo natarajia kwamba itakuwa mechi nzuri, ingawa huwa tunasema kwenye mpira lolote linaweza likatokea, lakini bado unaweza ukaipa nafasi kubwa Yanga.
Yanga ambayo mbele ya Simba wanapaki basi. Malizia. Andrew. Azam FC wapo kwa beki Maxime leo pale Kaitaba. Nako huko tutarajie nini?
Azam ana kikosi kizuri na Meki ana timu nzuri, lakini bado naamini kwa ubora wa Azam, ubora wa kocha Hans, naamini Azam leo ana nafasi kubwa ya kushinda, japokuwa uwanja wa Kaitaba mara nyingi unakuwa mgumu kwa Azam, lakini naamini bado leo ana nafasi kubwa ya kupata matokeo kwa sababu kikosi chake kiko vizuri, Donald Ngoma yuko vizuri, unaona? Na kama atacheza kwa yale malengo yao, nao sasa hivi wameshaanza kunogewa na kukaa pale juu kwenye kile kiti cha usukani wa ligi, na lengo lake Hans kuchukua ubingwa akiwa na Azam. Kwa hiyo naamini leo ataingiza kikosi bora zaidi cha kuhakikisha kwamba anapata ushindi, japokuwa Meki sio wa kumbeza.
Asante sana Andrew Kingamkono. Anuary Mkama, Mwadui na vibonde wenzao Tanzania Prison leo pale Kishapu pakoje?
Naam. Ni mechi ambayo ukiangalia wanakutana timu ambazo hazina matokeo mazuri. Mwadui wapo chini na wapo chini na timu ambazo hizi ambazo zimepanda ligi. Wapo chini na Biashara, wapo chini na Alliance. Alliance wameshinda jana. Kwa hiyo Mwadui hivi sasa inabidi wafanye yani vyovyote vile inavyowezekana kuondoka katika ule ukanda wa kushuka daraja, kwa sababu ukiangalia point si nyingi sana wamepishana, lakini bado wanatakiwa kuondoka kule. Ukiangalia timu Tanzania Prisons bado kuna tatizo ambalo unaliona, wachezaji unawaona wapo wazuri tu, lakini timu kupata matokeo ndio imekuwa changamoto kwao. Inabidi kocha Bares atafute dawa kwa Mecky Maxime, kwa sababu Mecky Maxime naye alikuwa na tatizo kama hili msimu uliopita, baadaye akaja kuzinduka. Inabidi aangalie Meki amefanya nini na akazindukaje, lakini la sivyo timu inapoenda kusema kweli bado mimi siamini kama kuondoka kwa Mohamed Rashid na wachezaji wengine kumesababisha timu icheze hivi. Naamini kuna matatizo mengine ambayo yapo ndani ya Tanzania Prisons, lakini ukiangalia matokeo ya leo kusema kweli Ni 50 kwa 50, yote anaweza kaondoka na ushindi.
Nakushukuru sana. Twende kwenye uchaguzi wa Simba. Amiri Mhando, historia inawekwa leo Simba Sports Club, uchaguzi wa kwanza baada ya mfumo mpya. Tunaelekea sasa kumkabidhi timu Mohamed Dewji. Hili ni tukio la aina gani kwa historia ya klabu, lakini pia na soka ya Tanzania kwa ujumla?
Simba leo wanafanya kitu kikubwa sana, wanaamua hatima ya timu, wanataka watu wa namna gani waje kuwaendeshea klabu yao. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho naweza nikakisema ni kwamba Simba wanatakiwa wasifanye makosa. Bin Zubeiry, umeshiriki sana kwenye chaguzi hizi nyingi tu, katika watu ambao wameweka viongozi wazuri katika nchi hii kwenye mpira wa miguu, nikiambiwa niwataje, wewe utakuwa miongoni mwao. Lakini pia katika watu ambao pengine wameshiriki kuweka watu ambao tulikuwa na matumaini nao lakini wakaja kuharibu, wewe pia ni mmoja wao. Kwa hiyo naamini mfumo ule ule wa kwenye mpira ambao tulikuwa nao sisi, tumekaa muda mrefu kwenye media, ndio ambao pia leo wapo watu wa namna hiyo. Kwenye chaguzi kama hii kuna kitu kinaitwa watu wa mpira. Huwa watu sana watu wanasema watu wa mpira. Wakati mwingine unaweza ukakuta mtu pengine ni mzuri kabisa yani, lakini kwa sababu hana watu wanaomzunguka ambao wanajulikana, jina lake sio kubwa. Alisema siku moja Dr. Msola hapa, ukakuta akashindwa kupata nafasi kwenye uongozi. Kwa hiyo watu wa Simba wasitawaliwe na mihemko, watulie, wafanye uamuzi kwa watu sahihi, kwa sababu kosa moja ambao wanaweza wakalifanya pale, ama kwa kuchagua mtu kwa sababu ya ujamaa wako au kwa sababu ya umaarufu wake, unaweza ukapata kiongozi ambaye atakuja ataiangamiza Simba, kwa sababu Simba hii sio ile ya wakati ule ambao mtu anaweza
Umaarufu wake.
Kupinduana.
akatokea tu, yani hizi za kuungaunga tu, matokeo yake itakuja kuwa athari sana kwao. Nimesikitika katika hiyo orodha uliyosema hapo, hakuna wale wachezaji wa zamani, huwa wanalalamika sana kwamba bwana hatushirikishwi na nini na nini, watu yani wachezaji ambao wamewahi kuichezea Simba wale na wapo, naona, lakini hata hao waliopo bado wanao uwezo Mahmoud wa kuifikisha Simba kule ambapo pengine wanatarajia.
Asante sana Amiri Mhando. Nani Kinga, duru zinasemaje?
Naam.
Nkwabi atatosha kuwa mwenyekiti wa bodi? Mgombea pekee huyu
Maana kusema anatosha kwa kuwa mgombea pekee bado, kwa sababu kuna asilimia ambayo inatakiwa apate ili awe atoshe.
ndo kama kashapita.
Bado hajapita.
Simba watahitaji kuwa na mwenyekiti, bodi itimie. Dhahiri watakwenda kumpa kura za kutosha. Je, huyu ni mtu ambaye ana uzito wa kuibeba bodi?
Ni kijana mzuri ambaye ni mfanyabiashara, anajua na ile Simba sasa hivi inakwenda kuendesha kibiashara. Kwa hiyo nadhani kama akitumia upeo wake wa kibiashara ambao anaziendesha, akichanganya na akili ya kubwa ya Mo ya biashara ya Mo na elimu yake ya darasani,
Na elimu yake ya darasani, maana ni degree pale.
nadhani atakuwa kijana mzuri kwa sababu bado ni kijana na mimi naweza kufanya vizuri.
Nashukuru sana Andrew Kingamkono. Anuary Mkama, ni kwa nini watu hawakujitokeza kwa wingi kuwania nafasi za uongozi Simba kama ilivyo kawaida siku za nyuma huko ilivyokuwa kawaida uchaguzi wa Simba wenye viti paka wananyimwa fomu?
Naam. Unajua Bin Zubeiry, mfumo umebadilika.
Ndio.
Na nisitake kwenda mbali kuelezea mfumo ulivyobadilika, lakini jua ya kwamba mfumo ukibadilika ina maana unawatia hofu pia watu wengine kuingia katika uchaguzi kwa namna gani. Na hapa nazungumza sasa kwa uelewa wa mashabiki. Sasa hivi washabiki wa mpira wa miguu si wale wa enzi zile. Mashabiki wa mpira sasa hivi wa miguu wanataka mtu ambaye tunamuona kweli. Na hata watu tunazungumza leo wanaenda kupiga kura, amezungumza hapa Amir, lakini naamini si wale wa wakati ule kwamba Bin Zubeiry oya oya oya, hapana. Twende kimkumbo. Kwa hiyo ile pia linawafanya watu warudi nyuma, watu tu waamini kabisa kwamba mtu mwenye pesa ndo atupeleke pale. Lakini pia hata naona pia kwa namna fulani pia watu wanasema hebu ngoja tuone huu mfumo mpya, alafu labda uchaguzi unaofuata tutajitokeza, kwa sababu huu ni mfumo mpya ndo unaanza, uchaguzi wa kwanza. Kwa pia mtu anaangalia.
Sawa sawa, asante sana Amiri Mhando.
Labda pengine na dau.
Kwako, watu maarufu kwa kugombea Simba, kuna wakati uchaguzi kuna watu wao, mtu kama vile Asano kwa muda mrefu anataka wenyekiti wa Simba, mara hii vipi hautaki tena ama ndio hivi vigezo vya degree nini?
Hapana, mimi nafikiri ni ajenda. Unajua kwenye uchaguzi watu huwa wanaingia na ajenda. Kwa mtu anafikiria labda pengine hata kuwa na kitu cha kama walivyosema wenzangu kwamba mfumo umebadilika. Kwa mtu anaona pengine sasa kwenye uongozi wa namna hii sina sababu ya kuendelea kuingia kwenye.
Umezungumza swala la wachezaji wa zamani kuto kuwemo kwenye orodha ya wagombea. Lakini kuna mgombea alikuwa amejitokeza hapa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, amecheza na Mogella Simba, Mtemi Ramadhani, ghafla alijiondoa yeye mwenyewe. Nini tatizo kwa wachezaji hao wa zamani? Hawakujitokeza, hata walijitokeza pia mmoja amejiondoa.
Ndio sijui kwa sababu gani mwenyewe.
Basi mwambie Andrew Kingamkono atuambie ambaye atakuwa anajua lolote.
Ndio
Mimi nimemsikia Mtemi akisema kwamba ameamua kujitoa kwenye kuwania nafasi hii kwa sababu majukumu ya kifamilia na miradi yake imemkaba.
Anuary Mkama hakuona wakati anakwenda kuchukua fomu hakujua hayo majukumu yapo.
Kwa hiyo alafu kingine alisema kwamba anaogopa kwamba anaweza akaingia mwisho wa siku kukawa na makundi ambayo yataanzisha nani chini kwa chini.
Swali langu lipo hapo kwako Anuary Mkama, hakuyajua yote hayo hapo kabla?
Lakini unajua aliyafahamu, lakini unajua, ngoja nikwambie, Mtemi ni mtu fulani tunamfahamu jinsi alivyo, na ni mtu
Yukoje? Wewe unamfahamu, sisi hatumfahamu. Sisi tunamfahamu akiwa mchezaji wa mpira, alikuwa mchezaji mzuri.
mstaarabu asiyependa heka heka na muungwana. Sasa uchaguzi, yanapotokea masuala ya uchaguzi, yanatokea masuala ni kinyume na uungwana kabisa.
Hata uchaguzi huu wa sasa Amiri Mhando ni wa heka heka huu?
Uchaguzi ni uchaguzi, Bin Zubeiry.
Uchaguzi wa kina Asha Baraka huu ni wa heka heka kweli?
Uchaguzi ni uchaguzi.
uchaguzi ni uchaguzi. Uchaguzi ni uchaguzi.
Tuachane na swala la Simba, tuwatakie kila la heri katika uchaguzi
Uchaguzi.
Ingawa Mtemi nafikiria labda
wao. Hatuwezi Amiri Mhando kwa sababu ya muda, pia kuna masuala muhimu ya kujadili mawili.
sawa.
Tupitie haraka. Kikosi cha timu ya taifa kimetajwa jana kwa haraka haraka, magolikipa ingizo jipya tu ni Shua Boy karudi, Kichuya karudi, Ibrahim Ajibu bado ameendelea kufungiwa vyoo. Amiri Mhando, naanza na wewe.
Mimi nafikiri kwenye timu ya taifa tuache wanaharakati.
Ndio.
Tuwape nani, twende katika utaalamu zaidi, kitaaluma zaidi kwamba kocha ametutajia timu.
Ndio. Kurejea kwa Kichuya si harakati.
Kwa hiyo ndio nasema tuache wanaharakati kwa sababu bado hata hiyo, hata huyo Ajibu, hata samani kidogo, ngoja nimalizie kwa sababu
Asante sana Amiri Mhando. Andrew Kinga Mkono, Shiza Kichuya amerudi katika timu ya taifa ya Tanzania. Unasemaje?
Ni mchezaji mzuri, ana nafasi yake na mara nyingi amekuwa mcheza na alikuwa anafunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anatakiwa kwenye mfumo.
Anuary Mkama, Shua Boy karudi katika nafasi bila shaka baada ya kuumia kwa Domayo.
Naam. Ni kweli, kwa sababu tumekosa mchezaji ambaye anaweza akapenya akapiga pesa pasi za kupenyeza. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu na amecheza vizuri sana katika michezo ya ligi kuu ya hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nadhani kocha amefanya kitu cha maana.
Hakuna ingizo jipya katika nafasi ya ushambuliaji. Tutamkosa Mbwana Samatta, lakini Chipkizi Shabani Chilunda amejumuishwa. Farid Musa ameachwa.
Ni kweli, lakini bado kuna watu ambao walikuwepo wanacheza na Samatta kama hiyo ulisema Chilunda, lakini pia Mandawa yupo, Ulimwengu yupo.
Mandawa yupo, John Bocco, Ulimwengu yupo.
Kwa hiyo sina wasiwasi sana kwenye hilo. Mwanzo nilikuwa nataka kusema kwa mfano hata kuingia kwa Kichuya na Shua Boy.
Ndio.
Sawa. Inawezekana mwanzo kulikuwa kuna mapresha nje ya watu. Watu walikuwa wanasema sasa
Sawa. Amiri Mhando, naanza na wewe hapo hapo ulipo. Kiungo Mohamed Issa Banka.
naam.
Rasmi adhabu yake imetamkwa ni miezi 14 na atarejea Februari 9. Kiungo huyu alifungiwa katika michuano ya CECAFA Challenge kwa kidaiwa kutumia madawa ya kulevya aina ya bangi. Swali langu kwako Amiri Mhando, kwa nini hii issue mwanzoni ilikuwa inafanywa siri? Twende haraka haraka dakika 2 tu kabla tumalize kipindi.
Mimi kwa kweli sikuwa najua kwamba kwa nini nafanya, ilikuwa ina pengine walikuwa hawajapata taarifa rasmi.
Nashukuru sana. Andrew Kingamkono, na unadhani nchi hii asilimia ngapi wachezaji wanavuta bangi?
Ni ngumu kwa sababu ni tendo linafanya kwa asili na kuweza kusema
Kwa si
Nashukuru sana.
moja kwa moja ni ngumu sana.
Anuary Mkama.
Naam.
Je, hapa nyumbani kuna udhibiti huo unaofanywa na CECAFA kupimwa hapa nyumbani kwenye ligi zetu, mashindano yetu, udhibiti wa dawa za kulevya upo?
Hakuna udhibiti, udhibiti haupo, lakini pia hili tendo linafanywa kwa siri na kubali, lakini kuna wakati mwingine lifanywa kwa siri na hata makocha wanafahamu, viongozi wanajua. Kwa hiyo bado kuna wakati mwingine ukiangalia tunafahamu kabisa ni nani ni nani.
Asante sana Anuary Mkama. Amiri Mhando, kama hivyo ndivyo tuendako huko, tunapigania tiketi ya kwenda AFCON, tutarajie nini?
wachezaji wenyewe watambue kwamba haya mambo siku hizi yamepitwa na wakati, hayasaidii kwenye mpira, ni kuwajenga tu kisaikolojia. Unajua vitu vingine ni vya kiimani zaidi, kwamba bwana Bin Zubeiry unaamini kwamba ukipiga ukienda kwenye nani mpira ndio nguvu zinaongezeka, kumbe hakuna, ni kuwajenga tu kisaikolojia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naamini wala
Andrew Kingamkono, TFF wanapaswa kufanya nini kwa sasa ili kutuondolea uwezekano wa kukutana na aibu za aina hii tena?
Ni kusimamia kanuni, kwa sababu kanuni na sheria zipo zinazungumza. Kama kwa wachezaji wakapimwa, wafanyie utaratibu, wawekwe vipimo na Tanzania.
Nashukuru sana. Anuary Mkama, ligi ya mabingwa Afrika fainali ya kwanza imechezwa juzi, Al Ahly ameshinda 3-1.
Naam.
Sasa kuna mechi ya marudiano itakuja wiki ijayo Ijumaa.
Naam.
Esperance wanatakiwa washinde 2-0 kuchukua ubingwa. Swali langu kwako kubwa, huu mfumo wa mechi mbili za fainali lini kwako unaonaje? Wengi wanataka iwe kama mashindano ya Ulaya, ligi ya mabingwa Ulaya, fainali ni moja tu. Sisi bado tuna ile fainali ya nyumbani na ugenini.
Kwa Kusema kweli nadhani ni utofauti CAF wanataka kuuleta, lakini ni utofauti ambao binafsi mimi nadhani tungeelekea katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, kwa sababu ile nayo ina faida yake kucheza mechi moja, lakini kusubiri goli la nyumbani na ugenini ambalo sasa hivi linajadiliwa pia na shirikisho la soka duniani namna ya kuliondoa, kwa sababu anasema siku hizi hakuna nyumbani na hakuna ugenini. Kwa hiyo ni wakati ambapo Ahmed, rais wa CAF inabidi aliangalie hilo Ahmad Ahmad.
Amiri Mhando, mfumo wa fainali 2 na 1 upi unafaa kwa karne ya sasa?
Mfumo wa fainali moja unafaa sana, kwa sababu ukiangalia mechi ya juzi ile pale jinsi ilivyokuwa Misri, wale wenyeji El Ahly pale wanaonekana kama yani unaona kabisa kwamba wako nyumbani, yani wana faida mashabiki na nini na nini, lakini sasa matokeo yake ninavyoona kwamba kila mtu anajitahidi apate ushindi nyumbani, alafu huko ugenini unaenda kulazimisha. Sasa mimi nafikiri tungetafuta neutral ground tu, ingawa athari yake naiona kwa Afrika bado tofauti na wenzetu. Yani kwa maana ule mtu atoke hapa, kwa mfano wanacheza fainali labda Simba sasa imepangwa kucheza fainali huko labda Misri au wanaenda Nigeria, watu wangapi watatoka hapo wataenda kule?
Misri.
Pengine hilo wanaliangalia la kiuchumi zaidi, ila tunakokwenda mbele ya safari kuna haja ya kuwa na fainali moja tu.
Nashukuru sana Amiri Mhando kwa upande wako. Andrew Kingamkono, unadhani Esperance wataweza kugeuzia kibao El Ahly na kushinda 2-0 pale uwanja wa Olimpiki mjini Reds, Tunisia?
Wanaweza kwa sababu katika mchezo jinsi mechi iliyopita jinsi walivyocheza, walicheza vizuri sana japokuwa zile penalties ziliwagharimu. Kwa hiyo naamini bado wana nafasi ya kubadilisha matokeo 2-2 kwao inawezekana kabisa, japokuwa mechi itakuwa vita bado nzito na wao watapata advantage ya uwanja wa nyumbani.
Nashukuru sana, nimeona Mshaki Bendera amekuja hapa, lakini unimalizie hili tu moja kwa ndugu yangu Anuary Mkama.
Naam.
Kwa haraka tu, Arsenal jana amemkatalia Liverpool dakika ya 80 na ngapi, Lacazette anawainua mashabiki wa Gunners.
Naam. Naam.
Happy birthday Unai Emery.
Kweli ilikuwa ni nzuri na alishangilia sana kwa sababu kutoka sare na Liverpool si kitu kidogo. Una Mane, una Salah, una Shaqiri. Anahitaji pongezi. Sasa unawapongeza au?
Asante sana. Asante sana. Mahmoud Ramadhan Zubeiry ndo jina langu, nilikuwa na Anuary Mkama, Andrew Kingamkono na Amiri Mhando katika mwendo wa dakika 60 za Sports AM kwenye awamu ya pili, baada ya dakika 30 za kwanza, amini 40 za kwanza kuwa na Zamoyoni Mogella Golden Boy, mshambuliaji zamani wa timu ya Tanzania. Sports AM Jumapili hii Novemba 4 nafikia tamati namna hii, nikwambia tukutane tena Jumamosi ijayo.